Mi nimeokoka.
Two, everybody deserves the second chance.
Hii ni mziki imekomaa, sema hardcore, the only rapper mwenye anapatikana kwa dance floor. Ule kijana mang'aa, pendi upuzi, ukimwambia kitu itabidi umeirudia tena na tena. Naamka na mapema naenda hustle jioni, mfuko imejaza mapesa.
2024, I'm sure you guys are going to be shocked. Talanta ambazo tunazipata mashini, Magix ameleta mpaka mashinani. Yaani mashini. So tarajia makubwa kabisa. Ama unasemaje BunnyAsila?
Ndiyo, lazima mwaka huu 2024 ni mwaka wa kuzindua talanta, na ndio sababu leo tumemtafuta Magix tukazungumza.
Yeah.
Nashukuru kwa wakati wako, umekuwa mzuri sana.
Yeah. But hataki kuongea mengi, hatukuja hapa kufanya interview. Naomba wewe unatazama ujue tu kwamba lengo lililotuleta hapa ilikuwa ni kuja kuongea na Magix kwa sababu tutaka Magix afanye magic kwa industry. Unajua huyu jamaa amefanya magic kibao, ametoa hits nyingi ambazo zinatamba Kenya. Kila mmoja ambaye yuko out there anajua kwamba Magix ametoa so many stars, so many hits. So tusimwangalie sasa hivi wakati ambao unasema kwamba ati yuko down, huyu jamaa yuko down, yuko juu. Na right now 2024 sisi hatukuja hapa kupiga interview, tumekuja kumtembelea atuambie anachopitia, na zaidi ya hapo msubiri. Sisi hatutaki kuongea sana, tunataka kuona vitendo. Hawa ni ndugu zake Magix. Sawa? Hawa ni ndugu zake Magix. Hawa ndio wanasimama na Magix. Watu wengine huko nje wanamsema vibaya Magix.
Na niwashukuru hawa mabradha zangu juu kuja kutembelea brother yangu. Mimi naitwa Steve. Huyu ni brother yangu mdogo, huyu ni ndugu yangu mkubwa na tunashukuru.
Yangu tu ni kushukuru kwa sababu ya Mseto kukuja baka hapa, kwa sababu ya huu msanii mkubwa. Sisi tunatambua Magix kama msanii mkubwa, na leo tumeona Mwenyezi Mungu ametembea hapa yeye mwenyewe, kwa sababu hatuku expect timu kubwa kama hii kukuja hapa. Asante.
Nimependa baadhi ngoma yako Magix, endelea Mungu. Wangapi wamesikia ngoma ya Magix Mungu wangu?
Mungu wangu. Mungu wangu. Kwanza hiyo time nilikuwa na stay Githurai 45 kwanza, big up Kichoa na kila mtu, Mau Mau au wote juu hao ndio wali come through kwa video, ni maboi wanaokotaga takataka na ni wase wa taka, so lakini sasa wananipenda aje, so tukafanya hiyo video wakatokea wote tukachill pamoja hivyo. Sasa ndio na bado wao ndio security bado hiyo usiku, naona juu ni Githurai 45 juu lazima uishi na watu poa, unaona. So nikaimba kitu yenye tunapitia tukiwa wote, wanapitia hata mimi napitia, so nikafanya hiyo Mungu wangu, as in usi give up juu wako na yeah, na anatuelewa.
You believe in God, right? Ndugu yako amesema kwamba umekuwa raised Kikristo sana. Ushaifikiria kuhusu
Si tumezaliwa kanisa.
Unajua BunnyAsila alisema kwamba ukiokoka itakuwa poa.
Worldwide.
Ushaifikiria kitu kama hiyo? Get saved, yani kuimba gospel, kufanya gospel.
Mi nimeokoka. Ni venye nafanya music tu. Ni music. Najua music ni ya kila mtu, hauwezi bagua nini nini. As in, nafanya music yani juu hiyo ndio kitu yenye mi napenda, unaona?
Hivyo yote na yote.
Any hata ukitaka worship.
Unaweza fanya.
Fine.
Si ndio?
Na ndugu zako wanaimba kweli? Kina Ocampo unakaa
Mimi siwezi imba, mimi kichwa ngumu.
Ocampo anakaa jamaa kuimba mabezi line, mabezi yani.
Ah, mimi siwezi.
Kuna wengine wayuko kama Kadani, lakini
Eh?
Kadani
Kuna bro yetu mdogo mwingine DJ, eh?
Eh.
Huyo ndio na huyu sasa hao ndio anaitwa
Huyo ndiye amefuata huyo.
DJ Drops.
DJ Drops. Huyo ndio amekuza.
Ndiye amefuata huyo.
Unaweza produce gospel artist, gospel hit.
Yeah, nimeproduce kina Daddy Owen, kwani wamesahau?
Ah. Bani Asila inabidi ufanye naye kazi.
Gospel mingi sana. BunnyAsila kwanza ni msanii mkubwa, ameimba na Shusho. Ni Shusho.
Ameimba na Eh? Yeah. So Bani Asila, sijui unamalizia kwa kusemaje?
Big up.
Kwanza nashukuru sana kwa kutukaribisha Magix. Magix is our brother. Nashukuru umetukaribisha mtaani. Bro, Steve, no, Ocampo.
Hiyo kampo hiyo unajua ni serikali kubwa.
Asanteni sana kwa kutukaribisha mtaani. Mimi nitasema tu everybody deserves the second chance. Kama vile nilisema kwa interview yangu, sisi wote tuna deserve the second chance. Nobody is perfect. Tunaweza kuwa tulikosea kwa njia moja ama nyingine. It doesn't mean ati tunafaa tuachiliwe hapo. So vile nilisema, I'm not happy kwa sababu wale wasanii wenzangu kutoka Nairobi hatujakumbuka kurudisha mkono kwa bro Magix hapa. But it doesn't matter, hiyo imepitwa na wakati sasa. Nashukuru mzazi kwa sababu tuko pamoja naye sasa, tutamshikilia Magix, tutatembea pamoja. Tumekuwa na kikao kizuri sana hapa, we are happy.
Na brothers.
Asanteni sana kwa your time, the brothers.
The brothers, salimia mkono, mkono wako.
Tumekuwa na time poa sana ya kuchapiana na kushare ideas na kila kitu.
Yeah.
So mimi nashukuru hiyo conversation, na the important thing ni kwamba tumekuwa na time poa ya kuongea, tukajuana, tukajua shida iko wapi, mambo imekuwa vipi, na tutapiga kazi. Tutapiga kazi, tunamweka Mungu mbele. Kila kitu kiwe tunakiweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, na kila mtu anahitaji a second chance. Na that second chance tunajua kwamba Magix Enga akipata mambo itakuwa shwari.
Watu wengi watachange.
Yeah, watu wengi watachange.
Kila mtu amepata.
2024, today is 2nd of January 2024. This is a new year, different things, new things. Na tunajua kwamba tunapoanza sasa hivi Mungu yuko na sisi kule mbele, and what we are going to do is definitely great stuff that is coming. Asanteni sana.
Thank you.
Thank you so much.
Asante.
Unajua kila safari kuna sababu yake, na amekujiwa huyu jamaa, lakini kuna watu wengine wameonekaniwa hapa hapa. Kwa hivyo mimi nasema hata kutoka kwa hawa dancers, mimi naweza hapa, mnajua Samiji?
Samiji, lazima tunamjua.
Samiji si alitokea kwa platform yangu.
Ndio hiyo.
Kuna jamaa mwingine anaitwa Carlson.
Tunawajua hao.
Bado Carlson ametokea kwa platform yangu. Kwa hivyo tunaweza tukaamua tupange tu siku tuje tupige show hapa ya wale wasanii, alafu kwa wale wasanii mashabiki waamue, si akina Tuva. Mashabiki wakisema huyu jamaa ni mkali, si Tuva na Bani wako hapa. Wakisema huyu jamaa ni mkali, apelekwe studio afanye video. Sasa wao watakuwa wanaona comments pale, ndio kukuwe na fairness. Wasanii ni wengi mnajua. Kwa hivyo tutapanga through akina Tuva na Magix, alafu tulete headphones hapa na speaker, wale wa kupiga freestyle, wale wa kudance. 2024 pia mimi nilisema nitakuwa na segment specially ya wale wasanii wa kupiga ma freestyle. Ndio mwenye ako na talanta Magix anakuja na Magix zake. Aambiwe bwana Magix, chukua huyu tuanze na huyu. Sina maneno mengi, asanteni sana na talanta zetu lazima 2024. Mtaona ni kusema na kutenda. Mimi nilikuwa nimejificha huko nyuma.
My name is King Lasina, I'm a rapper. Nicholas Maina ndio jina yangu ya home, lakini bado mnaweza nisikiza tufanye kitu tujibambe, au sio?
Ndio hiyo sasa.
Aya, kuna riba muskia tena wakanari, nilisoma stori za Kinjikitile Ngware, ati niepuke stori za pano na mabare. Ask me one thing, trust me utajijibu. Talent this is, wengine usema ni majuju. Nice has came through, anadai tu mamunju. King Lasina na bonga, alaza mandukuduku, nikishika mic na baki nikiroga. Awa marapa wanasepa wakiniona, hakuna content, mamidomo wanarusha, yangu split unazima, ndo naanza kuchora doba zangu fiti, stori za Lasina sini true, sio kiki. So musically naonyesha the way I'm ill lyrically. So unajua talent iko ama cheda na mbona del na saka del na waza venda pata cheda, wale tupiga kalamu sisi tuliwachorea. Mimi nataka mate manze na nishan mezea, anataka tu madogi ndo maana ananiita papi. Walisema mimi ni drop out bana, mstari imeenda shule, mwendo ni pole pole, snaga kiere ere, wanazidi tu kubonga, sisi tunazidi kusonga, chora wazito mstari waya, pana machocho za mtoto lala, aya rasta gota gonga hizo mabongo cheza genge zala sina taniwa bila kuhukumiwa. Shut up.
Wapi shangwe, wapi shangwe? Anaweza hawezi?
Aya, sikia.
Oya, kimya.
Nikisema tunanga pupa kwa ikeja, tukishika mic simu huenda mteja, mnasema pichi pichi, ulizia, sawa? Aya, tunanga pupa kwa ikeja, tukishika mic simu huenda mteja.
Ulizia.
Tuogopage hadi kutema, mtoto wetu kwetu atawapea pressure. Ati tunanga pupa kwa ikeja, tukishika mic simu huenda mteja.
Ulizia.
Tuogopage hadi kutema, mtoto wetu kwetu atawapea pressure. Hii ni mziki imekomaa, sema hardcore, the only rapper mwenye anapatikana kwa dance floor. Ule kijana mang'aa pendi upuzi, ukimwambia kitu itabidi umeirudia tena na tena. Naamka na mapema naenda haso jioni, mfuko imejaza mapesa. We sema kenye unadai kusema, nishaipitia manoma zingine siwezi sema. Kani gam nishavuta hadi petro, kani shada nimechomea hadi central. Kama ni vita mimi nakuvaa sinanga huruma bro. Kama nakubona vile naishi pigwa kitu yo. Misi cool kids kimbizage light skin drops the DJ hutai nikosa kwa hiyo mix gangster navukaga hizo boda bila passport keyboard kicks snare, hii ndio mziki bila jasho. Ati tunanga pupa kwa ikeja, tukishika mic simu uende mteja
Ulizia.
kabisa.
Semeni noma. Noma. So, tunasema hivi, hii ni Cypher Mseto, hii ni Cypher.
One time.
Hii ni Cypher Mseto, hii ni Cypher.
Hii ni Cypher Mseto, hii ni Cypher.
Hii ni Cypher Mseto, hii ni Cypher. 1, 2, 3, big up mazee. Thank you very much.